Husna Mohamed, KTN News.
Right, over 1,000 households from Voi Railway Estate has been in darkness for 4 days after KPLC disconnected power without notice, claiming some tenants have pending electricity bills amounting to 3 million shillings. The residents have blamed KPLC over the same. Hezron Kimari with the details of that story from Voi.
This is Voi Railway Estate, where over 1,000 households reside. The estate has remained in darkness for 4 days now, leaving residents counting losses of goods and drugs stored in fridges.
Sasa ninauliza jameni, kunikatia taa wako na deposit yangu ya 2500 na nimekaa kwa hiyo nyumba 23 years na hakuna siku mimi nimegombana na mtu wa power. Hakuna siku mimi nimekataa kulipa hizo taa, ninalipa. Wanataka nikae kwa hewa ama wanatakaje?
Wanasema ni deni kuanzia kitambo, kuanzia 1995 sijui 1990 imepaili mpaka wa leo, ndio maana imefika milioni 3. Alafu sasa wanasema wamekatia mwenye alinunua, mwenye alivuta stima. Mwenye alivuta stima ni Kenya Railway. Mbona hawakutoa hata notice kwa management?
Imekuwa ni issue ya mambo na kuongana. Mtu anakatiwa stima, Kenya Power anakuja anaongwa, anaregesha moto, ambapo hiyo ndio imetuletea hii shida yote.
The residents have blamed KPLC for not issuing notice to the estate, and especially those who have been paying their bills to KPLC Voi.
Nilipiga customer care nikauliza, wakaniambia kwa sababu hao wengine wanadaiwa ndio maana tumekatiwa sote. Kila mtu ako na mita yake na kila mtu mita yake inasoma jina lake. Kwa nini ikatwe sote, tukatue sote? Nikaambia tena mnaweza kuwa bila moto mwaka mzima.
Na kwa Kenya Power tukienda kule kwa ofisini wametujibu kichauri. Kwa nini nibebe masalaba ya mwenzangu?
Nimeingia hasara baba, mimi niko na mandawa ninakunywa na ni lazima enji yangu lazima nitumie mandawa, na hizo mandawa haitoki hapa na ni lazima ikae ndani ya barafu. Nitafanyaje sasa? Ama haki yao ni wakute nimekufa ndani ya nyumba.
Wakati tuliingia kwenye nyumba tulifanya agreement yetu na mwenye nyumba kwamba yeye atapata kodi kwa njia gani. Mimi nilikuwa nadhania kama ingekuwa wanakuja kukata kwa sababu ya watu fulani wangetupatia notisi.
Our efforts to get response from KPLC Voi and Railway Voi Estate Management were futile amid information that a section of tenants have not been paid their bills for long. For now, Voi Railway Estate remains in darkness. Hezron Kimari, KTN News, Voi.
Shock, fear and disbelief has hit Nyakaba village in Juja, Kiambu County after a pack of hyenas moved